Now leo na nimewatangazia tutakuwa na ibada maalum leo ya nifanyeje ili unabii wangu utimie. Nifanyeje ili unabii wangu utimie, na inakuja kama somo maalum ili uelewe. Piga kelele, sema nifanyeje ili unabii wangu utimie.
Nifanyeje ili unabii wangu utimie?
Na sio tu unabii. Hapa labda nieleze kwa kwanza kusema hivi. Siwezi kuandika mambo yote kwenye heading, wala siwezi kuandika mambo yote kwenye kichwa cha ujumbe, siwezi. Lakini unaweza kuandika tu kwa ufupi, nifanyeje ahadi na unabii wangu utimie. Hii inajaribu kujibu maswali ya watu. Nifanyeje ahadi na unabii wangu utimie? Mwingine ananiambia labda sina unabii. Unabii unao, kwa sababu kila kilichoandikwa kama ahadi kwenye Biblia ni unabii juu ya maisha yako. Lakini kuna unabii mwingine ule ambao Mungu anamtuma mtumishi wake anaongea nawe ana kwa ana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuweka maneno yote mawili kwa pamoja. Nifanyeje ahadi na unabii wangu utimie? Kwa yule ambaye akisikia neno unabii linamkera, achana nalo, basi weka neno ahadi. Naongea nawe unaniangalia kwa njia ya mtandao, ambao ukisikia neno nabii unakereka. Chukua hilo neno nabii weka pembeni. Naongea na wewe juu ya ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Sasa tunaposema mambo ya kutimia, mambo yaliyoko mbele yako ambayo yanapaswa kutimia ni mengi. Nimesema siwezi kuweka yote kwenye kichwa cha ujumbe, lakini hebu niyataje hapa. Mbele yako kuna mambo ambayo yanapaswa kutimia ambayo yanaweza kuwa ni ahadi, matamko ya baraka, yani blessing declarations. Kuna declarations za baraka. Any declaration aiming to bring or to offer blessing in your life, that is a prophetic declaration. Matamko yote ambayo yanakuzawadia, yanakuofa baraka, kwa sababu baraka ni zawadi, yanaitwa matamko ya kinabii. Kwa nini yanaitwa matamko ya kinabii? Kwa sababu yana predict future yako. Wao tunapenda kusema prophetic declaration. Matamko yote ambayo yanakupa kujua kitu gani kitatokea next, yale ni matamko ya kinabii. Kwa nini? Yana predict kitakachotokea. Now, so kuna matamko ya baraka. Nimesema nimeita matamko ya baraka kwa wale wanaokerwa na neno la kinabii. Kwa wale wa makanisa ya kinabii tunaitaga matamko ya kinabii. Lakini kuna unabii wenyewe. Kuna unabii wenyewe. Unabii ni tofauti na matamko ya kinabii. Tamko la kinabii ni kusema nakutakia ufaulu mwema wa mtihani. Hii ni matamko ya kinabii. Lakini nikishaanza kuja na kusema na kuona ukifaulu kwa marks kadhaa au ukifaulu ukienda chuo cha Harvard, hiyo ni ya mtu fulani, upokee. Basi nikishasema hivyo huo unaitwa nini? Unabii. Lakini nikisema tu na kutamkia kufaulu kwenda juu, hayo ni matamko ya kinabii. Sasa hiyo ndo tofauti ya unabii na matamko ya kinabii. Lakini mambo ambayo tunaangalia leo, nimesema ni ahadi, matamko ya baraka, unabii, alafu ndoto. Ndoto ambazo unaziota ambazo zinalenga jambo fulani mbele. Hizi tuko kwenye kundi ambao tunaangalia leo zitimieje. Alafu kuna maono na mafunuo ambayo yote yanakuwa katika mlengo wa kukutakia kitu au kukuzawadia kitu mbele. Haya lazima tuangalie atimieje. Wapo ambao ahadi zao hazitimii, na nitaeleza kwa kina. Wapo ambao matamko ya baraka hakuna inatokea, hata ungetamkiwa na watumishi 50. Wapo ambao unabii wao hautimii, na wapo ambao ndoto zao hazitimii. Wapo ambao maono na mafunuo ya kimungu hayatimii. Shida ni nini? Ninafahamu kabisa katika mafundisho ya makanisani zipo njia nyingi tunafundishwaga za kutimiza unabii. Sitagusia hata moja zile mlizozoea. Sitazigusa kwa sababu ni common. Leo nataka niguse vitu vingine kidogo ambavyo pengine hujawahi kuvizingatia ama huvijui kabisa. Namba moja, jambo linaloathiri kutimia kwa mambo yote niliyosema. Are you listening? Mimi napendaga watu wanaopenda kujifunza. Na wiki hii nilikuwa na wanafunzi wazuri sana na wamefaulu mitihani. Mungu awabariki. Wamefanya mitihani au wamefaulu. Nitaongelea baadaye. Now listen to me. So nataka muendelee na roho ile ile ya kuwa wanafunzi wazuri. Mambo yote niliyoyataja hapa, yanaweza yasitimie kwa kuathiriwa na kitu namba moja hiki hapa. Kifo. Kifo, andika tu in short kifo. Alafu pale chini andika kifo adui wa ahadi na unabii. Namba moja, kifo. Lakini fafanua pale chini, kifo ni adui wa ahadi na unabii. Lakini tunapojifunza juu ya kifo, ni kifo gani ninachokizungumza hapa?
Ni kifo cha nyanja zote, lakini tafsiri mojawapo ya kifo ni kutenganishwa au kutengwa. Tafsiri mojawapo ya kifo ni kutenganishwa au kutengwa. Tunaposema mtu fulani amefariki au amekufa, maana yake ni roho na nafsi yake vimetengana na mwili. So tunapojifunza hapa, uwe na ile kumbukumbu kwamba nimesema kifo ni kutengwa au kutenganishwa. Sasa kifo ni spirit inayoondoa baraka za watu, I mean inayoondoa ahadi na unabii wa watu. Au kwa lugha hii ya kutengwa, ni spirit ambayo inakuja kukutenga na hizo ahadi. Spirit inayokuja kukutenga na nini? Na ahadi. Na inakutengaje? Inaweza ikaua pande tatu. Hilo ni mbaya. Ndio maana nasema ni kitu ambacho wengi hamkijui labda. Na msikilize very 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 careful. Inaweza kukutenga au kuleta matengano sehemu tatu. Namba moja, inaweza kuondoa au kuondoa yule ambaye angetakiwa kutimiza baraka yako au ahadi. Kinamtenga. That's death. Unatengwa naye. Na nitafafanua sana eneo hili kwa sababu wengi mmekwama hapo. Lakini namba mbili, anaweza kufa kabisa kimwili yule ambaye itakiwa akutimizie mambo yako. Lakini tatu, japo sio nzuri sana, kinaweza kumuua mtu mwenyewe. Naepuka kutumia neno wewe. Kinaweza kumuua mtu mwenyewe. So unaweza kutengwa au mtu anaweza kutengwa na ahadi au nabii kwa kifo cha aina tatu au kifo katika namna tatu, not aina, namna tatu. Namna ya kwanza ni kutengwa na ule unabii, mini yule mtu anaondolewa. Namna ya pili, jambo lenyewe linaondolewa, jambo lenyewe linatengwa na wewe. Namna ya tatu ni wewe kutengwa au mtu kutengwa, kuondolewa yeye. Tutaona mifano dhahiri. Na kabla sijaenda kwenye maandiko nieleze hivi. Watu wengi mko eneo hili ambalo mna watu wengi walioahidi, lakini wanapokuahidi kuna kitu kinatokea kinatenganisha. Aidha urafiki unakufa. Ay. Natamani niongee na maisha ya mtu anisikilize hapa leo. Unashangaa over sudden ule urafiki unakufa. Unapata connection na waziri, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Kuna mahali anatakiwa akusaidie, kuna mikataba anatakiwa akusaidie, over sudden anatumbuliwa. Na ngoja niwaambie nyie wa Kristo, laiti dunia ingejua hii siri wangekuwa wanatukwepa. Lakini watu wa dunia hawajui siri, wangekuwa wanatukimbia. Watu wengi wanapataga majanga kwa sababu yetu. Shetani hawapigi kama wao, ila shetani anamwangaliaga mtu wa Mungu, anataka kusaidiwa nani, anapiga pale. So unapokuwa unaomba, nishakufundisha usijiombee mwenyewe, ombea na yule ambaye ni destiny connector wako. So kwenye ahadi usipojifunza kujua ya mambo, kwenye unabii usipojifunza kujua ya mambo, listen to me, Mungu anapokupa ahadi, ahadi inakuwa connected na mtu. Masatalakata. Mungu anamwambia nabii Elia, nenda katika mji wa Sidoni, katika mji wa Sarepta pale Sidoni, utamkuta mwanamke mmoja mjane na atakulisha huko. Imagine angekuta amekufa. So muujiza wa kutimia kwa unabii wa Elia haitokani na neno tu Mungu alilosema, inatokana na uhai wa yule mwanamke, inatokana na availability ya yule mwanamke. Kuna watu ambao unakuwa katika, naongea na mtu hapa upande huu, kuna watu ambao unakuwa katika line kabisa, unaona yeye tomorrow natoboa, boss fanya, njoo leta CV zako nikusaidie. Over sudden unakusikia amekufa, au unasikia kahamishwa, au kaachishwa kazi, au ka resign. Watu wengi wanapata majanga. Nataka niongee jambo ambalo ni so deep, ambalo sio rahisi kujua katika akili za kawaida, ila kwa ufunuo wa Jehova mwenyewe. Watu wengi wanapigwa kwa sababu yetu, watu wengi wanafariki kwa sababu yetu. Sisi wajibu wetu kuwaombea mema, kuwaombea waishi, kuwaombea walindwe. Kama unanielewa sema oh yes. Listen, so kifo, tafsiri ya kifo maana yake ni kutengwa au kutenganisha. Unashangaa tu mambo hayaendi. Mtu anatokea anakupa promise ya kukuoa. Kuna mtu ambaye niwe kusikia ushuhuda wake anashuhudia wachumba wake walikufa 7. It's a true story. Akafika mahali akasema sichumbii tena na wanaume wanakufa kwa ajili yangu. There is a spirit ambayo ilikuwa itaki aolewe, lakini haimuui yeye. Haimuui yeye.
Kuna watu wengine wanaingia kwenye ofisi, kila wanapoingia mtu bosi anakuwa fired. Afu yule bosi aliyekuwa anamsaidia akiwa fired na yeye anaondoka. Anaenda sehemu nyingine, mtu anakuwa fired, afu ashtuki. Sasa yule mtu alichumbiwa na watu 7, kila anayemchumbia anakaribia, naita mahali anakufa. Mwisho stories zikaenea, akasema sasa nani atanichumbia? Kwa sababu kila anayenichumbia anakuwa hivyo. Na wa saba wa mwisho aling'ang'ania akasema hao watakuwa walikuwa na matatizo yao, naye akafa. Ikanikumbusha kuna story ya mwanamke pia kwenye Biblia alikuwa hivyo hivyo. Maandiko yanasema aliolewa na wanaume kadhaa na watu wakafa. You see, kwa adui huwa adili tu na wewe. Anakipeleka kifo. Tafsiri ya kifo ni kutenganishwa. Inawezekana akamtoa kabisa au akampeleka eneo jingine. Tafsiri tu ya kifo ni kutengwa. Usisahau neno kutengwa au kutenganisha. Masuprakataya. Na leo nitakuongoza kwenye maombi ambayo ni muhimu. Hautatengwa na ahadi yako, hautatengwa na muujiza wako, hautatengwa na baraka yako. Kilichotamkwa kama kinatakiwa kitimizwe na mtu aliyeko London atakuwa hai, hatakuwa mbali mpaka yatimie ambayo Mungu amemwambia kutimizie. Listen. Wakati unanisikiliza nikukumbushe kwamba Mungu akikupa neno la ahadi au nabii, unapitia watu. Andika, write down. Mungu akikupa neno au ahadi lazima ipitie watu. So unapokuwa unaishi ukidhani Mungu hawezi kutumia watu, unakosea. Mungu akikupa neno la ahadi au nabii, unatimia kupitia mtu. So let me tell you, na nikufungue macho na ikufurahishe ndani ya moyo wako na ikupe imani. Wapo watu wengi wana unabii wako kutimia, ila kuna jambo ambalo liliwatenga, na baada ya maombi haya watadhihirika. Baada ya maombi haya watadhihirika kwa jina Yesu. Watadhihirika kwa jina Yesu. So Mungu hajawahi kutoa unabii ambao haupitii mtu. Ndio maana utakuta manabii anamwambia nenda katika sehemu fulani, nenda katika sehemu fulani, nenda ukamuone fulani. Mtume Paulo siku moja aliambiwa, alikuwa kipofu. Yesu akamwambia, no, unahitaji nikuponye. That was a promise. Akamuuliza how? Akasema nenda sehemu utamkuta mtu anaitwa Anania. Nimewahi kuona wengine watu wanatengwa na watumishi pia. Inakuja spirit ya kuambia achana mtumishi, kumbe ulikuwa unakaribia siku 4 zijazo kubarikiwa. Nimeona baadhi ya mapasta ambao walikuwa ni marafiki zangu, wengine ukaribu wangu, ambapo unamuona kabisa rohoni anakaribia kutoboa, ghafla anaingiwa na roho anaondoka. Shetani anaua destiny za watu, anaua ahadi za watu, anaua unabii wa watu kwa kumchukua yule ambaye alilengwa kusaidia, kwa kumtenga. Ndio kinaitwa kifo. Na anaweza kumuua kabisa akamuondoa. Naongea na nyie hapa. Naongea na nyie. Ndio maana unafanya hivi, mambo yaende. Unakuwa na mtu kabisa anakuahidi vizuri. Kuna wengine mna ahadi za mitaji hapa kwa watu kama 100. I will help you, I will help you, I will help you, I will help you. Alafu unaanza kuchukia wale watu. No. Haiwezekani watu wakawa wanakufanyia jambo moja. There's something wrong. Haiwezekani huyu akuahidi uongo, huyu akuahidi uongo, yule akuahidi uongo, yule akuahidi uongo. Listen, unatakiwa unapoona jambo linajirudia ukae chini. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri, siku ya mabaya fikiri. Mimi kuna mabaya ambayo unatakiwa ufikiri. Why? Why is it keeping repeating? Why? Kuna kitu ambacho unatakiwa ufikiri. Na leo ndo nakufikirisha na kupa majibu. Kwamba shetani ana roho, ana uwezo wa kuleta roho ya mauti, mauti kutenga. Kama tuyo maana kutenga. Kama vile mtu anapokufa tunasema roho na nafsi vimetengana na mwili, umebaki mwili mtupu. Kwa hiyo mauti ni kutengwa. Na ndio maana watu watakapoenda jehanamu, maandiko yanasema watatupa katika ziwa la moto, na hiyo ndio mauti ya pili. Neno mauti maana yake watatengwa na uso wa Bwana milele. Biblia inasema hawatauona uso wa Bwana milele. So mauti ni kutengwa. So adui analeta mauti. Nimeongea sana bila andiko. Waebrania. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Leo tunaongelea mambo yajayo. Ahadi ni ishara ya mambo yajayo. Unabii ni ishara ya mambo yajayo. Ndoto uliyoota njema ni ishara ya mambo yajayo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapo wanafundishaga kwa kutumia andiko kwamba imani inatakiwa ili kupata ahadi. Mimi siongelee imani leo. Nilichotaka uone pale kulikuwa na kundi la watu ambao walikuwa wanatarajia mambo. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwamba wazee wetu walishuhudiwa mambo yanayofanyaje? Yatarajiwayo. Rudi mstari wa kwanza na wa pili tuunganishe. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili. Maana kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu ipi ya mambo hayo?
Yanayotarajiwa. Kwa sababu hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Maana yake walikuwa na ule ushuhuda wa ndani kwamba kuna jambo linakuja. Kuna jambo linakuja. Lakini je, hayo mambo yalifika kwao? No. Hawa wishi wa China na issue za joto hapa, unisikilize vizuri leo. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yanayofanyaje? Yatarajiwa. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema na wazee wetu walishuhudiwa hivyo. Walikuwa na ile kushuhudiwa huku maana yake ni ile internal conviction kwamba something is going to happen. Walikuwa na ushawishi wa ndani kwamba kuna kitu kitatokea. Swali, kilitokea kwao? No. Apostle, na maana gani? Haikutokea kwao. Walikuwa na imani, yes. So imani haitoshi tu. Walikuwa na imani ya mambo yatarajiwayo. Tena wakashuhudiwa is true. Wakawa na ushuhuda ni kweli, sio uongo. Walifikia hiyo ahadi? No, kama wewe vile. Kitu gani kilitokea? Nenda mstari wa 13 na 14 sura ile ile. Hawa wote wakafa katika imani. Imani yao ilikuwa sio kufa. Imani yao ilikuwa ni kuyaona yale walioyaona bayana. Imani yao haikuwa kwamba wafe kabla ya kumiliki. Bali Biblia inasemaje? Hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tu tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Sawa, walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi, lakini waliziona kwa mbali. Kitu gani kile wakati Biblia inasema wote wakafa? Kuna mtu mmoja ananisikitisha, na stori yake ni stori ambayo inasikitisha. Mama mmoja alikuwa ni masikini sana. Na hii sio story ya kwamba story, ni kitu cha ukweli hapa hapa Tanzania. Na akamlea mtoto wake katika mazingira magumu sana. Alipomlea mtoto katika mazingira magumu sana, akawa anamtegemea mtoto, na mtoto akawa anamwahidi mama, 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 usiwe na wasiwasi, namaliza chuo kikuu. Mama, I will make you proud. Mama, mama tulia, nitakufuta shida zote. Siku ya graduation akagongwa na gari, mtoto akafa. Kilio cha mama kilikuwa kikubwa sana. Angalia alivyomsomesha kwa tabu. Biblia inasema wote hawa, am I talking to somebody? Maana akasema wote hawa walikuwa na imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana. Neno bayana maana yake ni wazi. Ni wazi kabisa, ni hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maandiko yanasema, kama Biblia inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, walionaje? Maandiko yanasema waliona tu kwa imani, lakini wakafa wote, hawajapokea ahadi. Rudisha mstari wa 13. Nataka utafakari leo. That's why nikwambie ni somo maalum. Wanaitikia wachache. Ni somo maalum. Hao wote wakafa. Hao wote wapi? Kumbuka ni story ile ile. Ni tumetoka kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Sasa tunaenda tuangalie story kilichotokea nini? Ili ni jibu. Mstari wa kwanza unaonyesha wana imani ya mambo yatarajiwayo. Wanasubiri kwa imani ili wayaone, wayashike. Mstari wa 13 unasema hao wote watu gani? Wazee wetu wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi. Maana yake kwa Kiswahili kizuri, wakiwa bado hawajapokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Mimi wakasema okay, sisi ni wageni na wasafiri, hata tusipopata hayo sawa. Walichokifaidi hapo ni kwenda mbinguni, lakini hawakuona zile ahadi. Nini kiliingilia kati? Wanajibu wawili eti. Nini kiliingilia kati? Tamka kama mtu ambaye yuko darasani. Nini kiliingilia kati? So kifo ndo kiliwatenga na zile ahadi. Kifo ndo kiliwafanya wasione yale waliokusudia. Mstari wa 14. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi ya kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Mimi wanaitafuta ahadi katika nchi nyingine wapi? Mbinguni. Maandiko yanasema wakafa hawajapokea ile ahadi. Mstari wa 14 na 15 ukiendelea unaiongelea kwamba wakabaki na ahadi za mbinguni peke yake. Mimi sihitaji tuwe na ahadi za mbinguni peke yake. Nataka hizo ahadi uanze kuzifaidi kuanzia hapa. Mstari wa 14. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi ya kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. 15. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora. Sasa wanatiwa tu moyo, mimi najua. Najua hata wewe unatamani mbinguni pawepo bora. But hapo unaishije? Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Mimi hii ndo faraja pekee ya Wakristo wengi ambao hawana baraka duniani. Kwamba kuna mji ambao umetengenezewa, kuna baraka utazipata kule, but that's not my point today. I know you are going to heaven because you are born again. You love Christ. You are justified. You are forgiven. I know for sure you are going to heaven. But my worry is, how is your condition now? Unaweza kulipa bili? Unaweza kusomesha watoto? So hawa Biblia inasema walingojea hadi hawakufanyaje? Hawakuipata. Wakafa hawajaiona ile ahadi. Biblia inasema mstari ule wa ngapi? Wa 13. Wakafa wote hawajafanyaje? Hawajaiona ahadi. Wakabaki tu na matumaini ya ile ahadi ya mji wa mbinguni. Mimi nazongelea ahadi zilizoahidiwa ambazo Mungu anataka tuzitumie hapa. Ndio nazoziongelea. Lakini nijibu wote, kitu gani kiliwakatili? Kitu gani kiliwakatili? Yes, ndio maana unasikia mtu kafa ghafla. Pepo anaweza kukuona kabisa wewe ni rais ajaye. Wewe kuona watoto wadogo ambao unaiona nyota yake mtoto yule. Unaiona nyota ya mtoto huyu, mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa. Unapewa tu taarifa amefariki. Yule ambaye kila nikimwangalia naona nyota. Ndio maana Herode aliposikia Yesu ana nyota akasema nendeni muue. So njia pekee shetani anayeharibu destiny za watu, ahadi zao zisitimie. Kumbuka Yesu alikuwa na prophecy ya kwamba utakuja kuwa Masihi, utakuja kuwakomboa wanadamu. Herode akasemaje? Nenda fanyaje? Ua. So watu wengi waliokufa si kwa sababu ni wakati, ni kwa sababu adui akutaka zitimie ahadi zao. Tumezika watu wengi ambao ni watu wakubwa. So nakufundisha hivi yasije akakupata haya. So inawezekana ni mauti kabisa ya mwili, au nimekuambia nyingine ni mauti ya kutenganishwa. Kitu chako kinatengwa mbali nawe, urafiki unakufa, connection inakufa. Watu wengi connection zao zimekufa. Na unajua kabisa ningekuwa bado nina mtu yule katika nafasi alionayo, katika uwezo alionao, ningekuwa mbali. Wewe unajua kabisa ungekuwa mbali. Lakini shetani alichokuja akafanyaje? Akaua ile connection. Kuua maana yake nini? Akatenga. Na ndio maana you have to be very careful. Ni wapi Mungu ameweka kutimia kwa ahadi zako? Kuna watu wengine tunajua kabisa kiroho kwamba Mungu amenituma kwa mtumishi fulani ili mambo aliyoniahidi, kumbuka usio na kiburi, ahadi zinatimia kupitia mtu. Mungu anaweza kukuambia you are great, usijione uko mwenyewe dunia nzima. No, unatakiwa utafute ni nani wa kufanikisha huu ukuu wangu. Lakini adui amekuwa akiharibu connection za watu every day. Every day. Every day. Every day. Ndio maana kila leo kuna divorce. Kila leo. Na mtu ana divorce, maisha yake hayako sawa. Every day kuna divorce. Shetani hataki mtu akukusaidia. Hataki kukufikisha mahali. So nimekufumbulia kwamba kinachofanya ahadi zisitimie ni nini? Ni kifo. Na hapa nitakaa sana. Hebu nikuonyeshe kitu kingine. Musa, tuangalie habari ya Musa. Musa hakuingia nchi ya ahadi. Musa hakuingia nchi ya ahadi. Hesabu 27. Sasa Musa alikuwa ameahidiwa ile nchi. Wewe inawezekana ukuwa umeahidiwa nini? Cheo. Kwa hiyo wewe usiwaze tu nchi, weka kitu ulichoahidiwa. Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abiramu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli. Na ukiisha kuiona wewe, nawe utakusanyika pamoja na baba zako, kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. Kukusanyika maana yake ni kwenda kwenye eneo la makaburi, ndio inaitwa kukusanyika. Utaenda kwenye makaburi ya baba yako kama nani? Kama Haruni. Au tafsiri nyingine, Biblia inasema kukusanyika maana yake utaondoka, simple utakufa. Rudi 12. Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu Abiramu, utazame nchi niliyowapa wana wa Israeli kwa macho tu. Mstari wa 13. Na ukisha kuiona tu, wewe nao utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni na ndugu yako alivyokusanyika. Hapa anachokizungumza maana yake utakufa. Na angalia kilichomfanya Musa asione nchi. Kumbukumbu la Torati 1:37. Tutasoma kwenye tafsiri ya Kiswahili na Kiingereza ya New Living Translation. Tuanze kwa Kiswahili. Na Bwana alinikasirikia mimi na kwa ajili yenu. Huyu ni Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, ninyi ndo sababu. Akasema wala wewe utaingia humo. Now twende New Living Translation. Inaongea vizuri. Utapata neno ahadi pale. And the Lord was also angry with me because of you. He said to me, Moses, not even you will enter the promised land. Tungeweka Kiswahili ingekaa vizuri kwamba hautaingia nchi ya ahadi. Unaona neno ahadi pale sasa.
Kwamba alikuwa ameahidiwa nini Musa? Nchi. Lakini hakuingia, aliona tu. Biblia inasema kwa nini hakuingia nchi ya ahadi? Mauti ilimkatili. Lakini before mauti haijaja, kulikuwa na mauti nyingine pale. Kulikuwa na matengano kati yake na watu. Hii migogoro mnaogombana kila siku hii kununiana mnakaa siku nne hamuongei hii. Mnachokitafuta mtakipata. So Musa alipoanza kuwa na wale watu walipoanza kumchokoza Musa, walipoanza kuchokoza Musa, mioyo yao ikatengana. That moment ahadi ya Musa ikasizi. Na hata waliobaki ukienda kuwafuatilia na wao kupata. Isipokuwa watu wawili tu. Mkiona mnaanza kugombana, na waambiaga especially wanandoa. Kama kuna watu nawaambiaga na waelewi, wakiondoka hapo wanaishi wanavyojua ni wanandoa. The moment mkianza kugombana, baraka ina, which means kuna baraka ilikuwa inakuja na huwa ikiondoka mnapatana. Ushangaa mapenzi moto moto, wala hakuna kitu ulichopewa, unajifiri tu fire, mapenzi fire. Fire ni mapenzi fire. Yaani hujapewa kitu wala chochote, yaani unampenda tu with no reason, ya mapenzi yamerudi. Hey. Alafu unajiuliza, mbona tunapendana na hamna chochote hapa? Lakini kuna wakati mwingine kuna kila kitu, una kila kitu, unaofa kila kitu, unafanya kila kitu. No love. You find out there is a big problem here. Nisha kuombea wanandoa fulani wakawa wanatafuta mtoto. Kila zikikaribia tarehe zile mnazijua, wanagombana. Kitu gani kinakufa pale? Uhusiano. Kila kikaribia wanagombana. Yaani wasemeshani. Angalia huko, niangalie huko. Alafu kumbuka hao wanandoa mfano, umewapa unabii, mtapata watoto watatu. Wanatoka wapi? Labda wapanya. So shetani hatishi na unabii uliopewa. Shetani hatishi na ahadi ulizonazo. Anaendaga sehemu anakata connection. So connection ya Musa na watu ikafa. From there kilichofuata, listen, connection ya watu inapokufa, kinachofuata ni kufa kwa ahadi. Ahadi ya Musa ikafa. Musa anasema ninyi ndio mlisababisha. Musa anawalaumu. Rudi hapo. And the Lord was also angry with me because of you. Because of you. He said to me, Moses, not even you will enter the promised land. Not even you. Hata wewe. Why? What was the reason? Biblia inasema walikosana na wale watu. Endeleeni kugombana. Utaona kama hata mtajenga. Endeleeni. Si mna maneno sana, mnapenda kugombana. Endelea kununa. Endelea kununa, na ndio maana mna mashavu makubwa. Endelea kununa. Unavimba vimba, unavimba hivyo. Unapinda, vimba vimba tu. Maandiko yanasema walipoanza kuvimbiana Musa na wale watu, Biblia inasema hauingii nchi ya ahadi. Kwa lugha nyingine, sikupi ahadi. So kule kuvimbiana kuwa nakata connection ya Musa. So Musa alikuwa aingie nchi ya ahadi kwa sababu ni Musa. Alikuwa anaingia nchi ya ahadi kwa sababu ana uhusiano mzuri na wale watu. Mimi pamoja na ukuu wa Musa wote, ila ukuu wake ulikuwa unatokana na wale watu. You need a person in your life. You need somebody. You can't make it alone. Kuna mtu mwingine afikiri ni yeye Alfa na Omega aliyekuwepo atakayekuja na no, Musa na ukuu wake wote alikuwa anahitaji wale watu. Siku alikosana, hakwenda nchi ya ahadi. So hapa ninawafundisha muwe makini na mahusiano. Inawezekana ni ya kawaida ya urafiki, inawezekana ni ya ndoa, inawezekana na kikazi. Muwe makini kwa sababu kuna mahusiano ya kifa tu. Ka connection nakata. Nilitabiriwa jambo halijatimia. How? Hata Musa alitabiriwa na Mungu. Hata Musa alipewa unabii. Unabii gani alipewa? Utawapeleka kwanza. Musa hakuambiwa utaishia njiani. Mungu aliambiwa utawapeleka wana wa Israeli nchi ya ahadi. Hakuna Mungu mahali alipomwambia utaishia njiani. Ila siku ambapo connection yake na watu ilikatika, Mungu akasema ufiki. Sasa wewe unapewa unabii. Unaambiwa, okay, Mungu anakuinua katika viwango, anakuinua katika huduma, utahubiri mataifa. Huna urafiki na pasta wako. Hey, how? Alafu unabaki, mtumishi wa Mungu kuna kipindi ulinitamkia, kuna kipindi nilitamkia. Unaishije na watu? Unaishije na washirika? Tangu umepewa unabii wako unaishije na watu? Mwingine unabii ndio ulimfanya kabisa aongee na watu. Anavimba. Haufiki nchi ya ahadi. Katika kitu ambacho nimegundua watu hawajui, ahadi iko connected na unahusianaje na mtu. Ukimya nahisi kama ni wa kuelewa nitafurahi, lakini kama ni wa joto napoteza muda wangu. Nani anaelewa? Nani? Nani? Unabii wako, ahadi yako haitimii tu. Inahitaji mahusiano kwa mazuri na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Jitunze katika mahusiano na mtu. Ukiwa hauko makini unakata connection. Apostle unaongea nini? Waulize watu ambao wanapewaga promise kubwa wanapopotezaga namba.
Shetani hataki uendelee kuwa na communication, uendelee kuwa na mawasiliano na mtu kama atatimiza ahadi yako. Kumbuka na kurudisha nyuma, acha kiburi, ahadi inatimia kupitia watu. Yesu mwenyewe alikuja kutukomboa, ilihitajika mwanamke ili azaliwe. Wewe ni nani? Yesu mwana wa Mungu kabisa, mwana wa Mungu alihitaji tumbo la mwanamke ili azaliwe. Ahadi ilitoka kuna Masia atakuja, yes. Ahadi ilitoka atakomboa na damu, yes. Ahadi ilikuja atakufa msalabani, yes. Lakini lazima azaliwe na nani? Kama Mungu anajishusha katika sura ya mwanae, anatafuta mwanamke mmoja ili aingie tumboni apate kuzaliwa, wewe unamdharau mkeo. Unajuaje huyo ndiye anakufikisha nchi ya ahadi? Leo unapiga tu makofi, tandika leo asubuhi, kesho, kesho kutwa. Naongea na wewe baba kai. Mwanamke Mariam ni mtu mdogo sana. Biblia inasema wengine hata hakuwa mjui. Lakini kamfanya Mungu abebe mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana akavaa mwili akakaa kwetu. Imagine Mungu anatafuta mwili akae kwa binadamu ili atimize ahadi ya mwanae. Afu wewe uelewani na yule bosi, uelewani na yule si nani, wengine mna maugomvi na supervisor. Achana na maugomvi haya yanawaharibia. Na watu wengi, narudia, watu wengi ambao muelewani nao wengi ndio kuna destiny, ndio destiny connector wako. Najua huwezi kuandika hii. I know. Sijasema wote lakini nimesema wengi. When you find yourself una fight na mtu, una fight sana, una fight naye, una fight naye. Kuna kitu mama kai. Ugomvi ulioko kati yako, sawa, na your leader, uwe nao makini. Namna rahisi ya kufanya nilichowekewa ndani mwangu nikupe usikipate ni wewe kunichukia. Very simple. Sha, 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 sha. So shetani hangaiki, anakuletea habari mbaya kuhusu mimi. Wala hangaiki. Sasa yule nimempeleka pale kwa mtoto wa manager ni apostle amuombee. Lakini before hajapona ule ugonjwa, nendeni mwambie apostle ni Freemason. Nenda mwambie apostle ni mchawi. Apostle ni mdhambi sana. Nenda mwambie. Anakuja, unajua apostle ni mdhambi sana. Utaona, kweli. Hakuna ahadi, hakuna unabii ambao haujaweka utimie kupitia mtu. Ikiwa unabii wa Yesu Kristo wakuja kutukomboa ulimhitaji mwanamke ambebe, we ni nani? Musa anawaambia wale watu, ninyi ndio mmesababisha mimi siendi nchi ya ahadi. Tumekwaruzana. Mungu hajakataa nisiende nchi ya ahadi kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tuligombana. Kwa ugomvi wangu mimi na nyie sipati ahadi. Tulivyogombana juzi, Mungu alisema tukigombana tu connection inakufa. So mauti ni nini? Kabla mauti ya Musa haijatokea ya kimwili, ilitokea mauti. Nimekwambia mauti ni kutenganishwa. Alitengwa na wale Wayahudi, alitengwa na Israeli. Shetani alikisha na neno kutengwa, usiende mbali, ni matengano, mnatengana. Mpo pale lakini hamko pamoja rohoni. Na wengi mko hapa na wahubiri lakini ushatengwa na mimi. Una ile feeling I'm not a man of God. Una ile feeling sina kitu chako. So then what are you doing here? Pack and go. Kwa sababu hupokei chochote. Kama Mungu alikuleta hapa ili upate promotion kwa maneno nitakayotamka. Kama Mungu amekuleta kwa Major One upate kuinuliwa kwa unabii wake, still you are still doubting up to now. Narudia sentence yangu kabla sijatoka hapa. Mnaogombana nao sana, inawezekana ni boss, inawezekana ni baba yako. Mnamgombani kwa sababu mnagombana tu. Mnagombana kwa sababu connection ya baraka ikatike. Na neno kukatika maana yake ni kutengwa. Na neno kutengwa ni kufa. Inawezekana ikawa ni kifo cha connection, mahusiano, au kifo cha kimwili. Na hicho ikampelekea ikaonekana kabisa Musa huyu ametengana na watu, baraka hamna. Mungu akasema hata sikutetei. Kwa nini? Umekosana na watu ambao hao ndio walisababisha uingie Kanaani. Kwa sababu Musa hakwenda Kanaani kwa sababu anataka, alikwenda kwa sababu ya wana Israeli. Alafu haelewani nao sasa. Najua unapata revelation hapa. Sasa siku moja wale wazee wote ambao nikutajia pale walikosa ahadi gani? Watu labda wajui. Wale wazee wote waliokufa bila ile ahadi walikosa ahadi ambayo ni Kristo. Biblia inasema wote walikufa bila kuiona ile ahadi. Ahadi ilikuwa imeahidiwa kwa wazee ni Kristo. Kila mtu alikuwa anaambiwa Masia anakuja, anakufa bila kumuona. Kila mtu alikuwa anaambiwa Masia anakuja, anakufa bila kumuona Masia. Mungu akamfuata mtu mmoja, kupitia Roho Mtakatifu, akamwambia okay, watu wote wamekufa bila kuona ahadi, ila wewe utakufa. Haya!
Wale watu wote walikuwa wanakufa, wale wote. Ahadi inayozungumzwa pale kwenye Waebrania, walikuwa wanatarajia ahadi ambayo ni Kristo. Watu walikuwa wanatarajia Kristo azaliwe. Manabii wanatarajia Kristo azaliwe. Biblia inasema wote wakina Nuhu, wote, hata Adamu. Hata Adamu alizungumza habari za Yesu Kristo. Musa alizungumza habari za Yesu. Tena Musa leo kusema namuona ila si sasa. Wote karibia waliongea habari za Yesu Kristo. Hakuna aliyemuona hivi. Ile Biblia inasema wakaiona ile ahadi katika roho tu. Hakuna aliyemuona Yesu hivi. Kwa watu walikuwa wanamsubiri Yesu anakufa. Wanamsubiri Yesu anakufa. Wanamsubiri Yesu anakufa. Biblia inasema walikufa wasipoiona ile ahadi. Pasipoipata ile ahadi. Mungu akasema no, no, no. Akamtuma Roho Mtakatifu kwa mtu anaitwa Simeoni. Akasema Roho Mtakatifu akamwambia Simeoni, ahadi inakuja lakini unakaribia kufa. Sasa ni hivi, hautakufa mpaka Kristo azaliwe. Hey, I'm about to say something. I'm about to bless somebody. I'm about to make a declaration to somebody. Imagine, Roho Mtakatifu akabidi aingilie kati. Watu wanakufa bila kuona ahadi. Upande huu jamani. Ikabidi aende kwa Simeoni. Ambe Simeoni, hautakuwa kama Daudi. Simeoni, hautakuwa kama Nuhu. Simeoni, hautakuwa kama Samueli. Simeoni, hautakuwa kama Isaya. Wewe hautakufa mpaka uione ahadi ya Bwana, mpaka umuone Masihi wa Bwana. Na wewe je? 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 Shauti, sitakufa mpaka ahadi itimie. I came to announce in the mighty name of Jesus, under the anointing of our Father Major, you will never die before you see your blessing. You will never die. You won't die before you see your promise. The promise of God has to be fulfilled in your life. You will never die before the fulfillment of promise of God. The prophets that you got in this church, the prophets through Major One, the prophets through declaration will be fulfilled before you die. Somebody receive it. Somebody receive it. Somebody receive it. Keti. Swali rahisi kwa darasa langu. Wanafunzi wangu mpo? Wanafunzi? Swali rahisi kwa watu wote na mjibu wote. Kilichomsaidia Simoni amuone Yesu kama ahadi ni nini? Mauti ilizuiliwa. Narudia. Wanafunzi wangu, kilichomfanya Simoni aione ahadi ambayo ni Yesu Kristo ni nini kilimsaidia? Nini?
Mauti ilizuiliwa.
Good. Mauti ilizuiliwa. Nazuia mauti. Nazuia mauti kwa jina la Yesu Kristo. Nazuia mauti ambaye inakutafuta, ajali ya pikipiki, ajali ya gari, ajali ya umeme, ajali ya shimo, ile sumu waliotega, ule uchawi waliokutumia usifikie ahadi. Nakataa, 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 nakataa mauti. Masopokotokataka prakataya merusa tayatayada shanteketerebedie rikakakakata mashatatataka parakatakata. Mauti ya ajali, I command you out. Mauti ya ajali kwa mwanaume huyu, kaya baya baya. Kati masatala. Leo nina a very special message for you. So Mungu ameniambia, okay, nenda waambie watu kwamba mambo ambayo nataka kuwapa, kuna mauti. Inaweza kuwa ni mauti inayokata connection au ya mwili kabisa. Roho Mtakatifu akamfuata Simeoni, akasema Simeoni, umezeeka. Tena alikuwa mzee. Akamwambia naam, hufi. Akasema sifiji mimi ni mzee. Akamwambia hufi. Hufi. Watu wamekufa leo, mafao yao yakatoka kesho yake. Shetani mjinga huyu. Mtu anadai mafao yake ya milioni 900. Yanatoka leo, kesho. Wanapiga simu, jamani mafao yako yametoka. Sema hatunaye. Akafariki lini? Jana. Mafao yametoka lini? Leo. Halo, tunamtafuta fulani. Tumekuwa tukipiga namba yake haipatikani. Ila kuna namba aliweka hapa ya mtu wa karibu yake. Wewe ni nani?
Oh, mimi ni kaka yake. Okay, basi ile kazi amepata. Ongera, mpe pongezi. Oh, samahani, alifariki juzi. I want to talk to somebody here. Roho Mtakatifu akaja. Na mimi nataka Roho Mtakatifu aje leo hivi. Maana wale wazee walishindwa kuiona ahadi ambayo ni Kristo. Walikuwa wameahidi Masia anakuja. Na walikuwa wanahubiri wale manabii kama Yesu anakuja kesho. Yasema wote wakafa pasipo kuona ile ahadi. Na Mungu ikabidi aende kwa mtu mmoja. Luka 2. Na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni au Simeoni, unaweza kuisoma hivyo vyote hivyo. Tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Maana yake unabii utimie. Faraja ya Israeli ilikuwa ni kuzaliwa kwa Masihi. Meaning na yeye alikuwa miongoni mwa wale waliofanyaje? Lakini wenzake walikufa. Yeye Simeoni naye alikuwa ni mmoja wapo wanaotarajia ahadi itimie, unabii utimie. Na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hautaona mauti, hautakufa kabla ya kumuona Kristo Bwana. Hautakufa kabla ya kuwa mbunge. Hautakufa kabla ya kuwa waziri. Hautakufa kabla ya kuwa bilionea. Hey! Receive it! So, cha kumsaidia ipate ahadi nini? Ni kuondoa nini? Cha kumsaidia ipate ahadi ni kuondoa nini? Kuondoa nini? Hamnisikii. Kuondoa nini? Kuondoa nini? Kuondoa nini? Kuondoa nini? Kuondoa mama Manda, kuondoa nini? Mungu akutenge na mauti ya umeme. Kuondoa nini? Mauti. Masata lakata. Can somebody command out? Command it out. Command out. Command out.
Out.
Command out.
Out.
Spirit of death.
Out.
Spirit of death.
Out.
Spirit of death.
Out.
Somebody shout out.
Out.
Cut. Na kuna watu wengi wanahangaikaga maisha yao wakiwa wameketi sasa wanasema, aha, nataka kufaidi vitu vyangu, wanakufa. Anakuja mtu ambaye hakuvifanyia kazi. Biblia inasema utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Utalima mizabibu na utakula matunda yake. Ukisoma kitabu cha Malaki kuna andiko moja linasikitisha. Linasema kuna watu ambao mzabibu unapukutisha matunda kabla wakati wake. What is that? Premature death. Ahadi ya mti huo ni nini? Tunda. Mti unatarajia tunda. Hapo inasema inapukutisha majani ambayo yangeweka tunda kabla wakati wake. So Simoni akafuata Roho Mtakatifu. Are you following? Simoni akafuata Roho Mtakatifu. Simoni, hey, wewe ni mzee, yes, haufi. Haufi. Na Biblia haiweki rekodi alikaa miaka mingapi. Lakini miongoni mwa watu ambao, let me surprise you, waliishi miaka mingi sana ni Simoni. Kiasi kwamba hakuna hata aliweza kuhesabu. Hafi, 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 hafi. Na Biblia haituambii aliambiwa lini. Ni fumbo limewekwa hapo. Lakini unaweza kujua. Mpaka mtu ameambiwa hafi huyu mpaka aje Masihi, mpaka imempelekea Roho Mtakatifu kwamba ufi. Hichi sio kitu kidogo mpaka kikaandikwa. Inanipa picha kama mbili au tatu. Picha ya kwanza inaonekana kuwa amefikia wakati wa kufa. Picha ya pili inaonekana kuwa mzee. Picha ya tatu inawezekana mwenyewe kuwa anatamani aondoke. Akamwambia no. Mpaka maana Biblia inasema Roho Mtakatifu akamuonya. Neno kuonya maana yake yeye alikuwa anataka kufa. Kuna watu wamekata tamaa. Wanasema bora niondoke. Roho Mtakatifu anakuonya leo. Mpaka Roho Mtakatifu akamuonya huyu jamaa alikuwa anataka kuondoka huyu. Maana anasema Roho Mtakatifu akamuonya akamwambia uondoke. Achana mipango ya kuondoka. Na mimi nasema airisha kufa. Airisha kufa huko. Airisha kufa. Hiyo roho ya mauti ya kufa kufa ikutoke. Nasema naye Simoni alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo Bwana. Mstari unaofuata. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho Mtakatifu. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe nani? Simoni. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. Yeye mwenyewe alipokea ile bahasha mikononi. Naongea na maisha yako wewe sasa. Yeye mwenyewe weka jina lako. Yeye mwenyewe weka jina lake. Akapokea bilioni zake tatu. Now I'm not just preaching. I'm casting out every spirit of death. Any spirit destroying your career, destroying your connection.
In the name of Jesus. Imagine Roho Mtakatifu anamwambia Simon, twende hekaluni. Nadhani Simon alikuwa anafikiri wanaenda hekaluni kusali kama siku zote. Alipofika hekaluni, na Simon hakuna aliyemwambia huyu ni Yesu. Na nitakuonyesha pale mbele, hakuna aliyemwambia, alimuona akamjua. Huyu ndo maana sijafa kwa ajili yake. Siku baraka yako ikija, siku yule mume kukuoa akija, wala uhitaji ndoto. Yaani ukimwangalia hivyo. Maana akasema alipomwangalia Yesu, hakuna aliyemwambia huyu ni Yesu. Twende kusoma one. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. I like this. Siku hadi ile gari ukiliendesha mwenyewe, ile nyumba ukipewa funguo mkononi mwako. Yeye mwenyewe alipokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako. Huyu naye alikuwa anapenda sana kufa haraka sana. Mimi ningekaa ningemwambia Bwana niongeze mpaka nione Yesu mwishoni. Jamaa alikuwa anapenda kuondoka. Ndio maana Roho Mtakatifu alimuonyaga. Alikuwa anapenda sana kuondoka huyu jamaa. Akasema sasa Bwana, mkataba wetu ulikuwa ni mimi kumuona Masihi. Sasa Bwana wamruhusu mtumwa wako kwa amani kama ulivyosema. Kwa kuwa macho yangu ya umeuona wokovu. Hakuna aliyemwambia ni Yesu. Hakuna yeye alivyomuona alijua huyu ameleta wokovu. Kwa kuwa macho yangu yameona wokovu ulioweka tayari machoni pa watu wote. Jamaa ndakaondoka zake. Lakini hata kama aliwahi kuondoka alipomuona Yesu, haijalishi alimuona. Sio kumuona tu, alimbeba. Sitaki tu ione baraka yako, nataka uishikilie. Kitu gani kimsaidia Sema? Biblia inasema katika Waebrania 11, wale wazee wote walikuwa na taraja. Walikuwa wanaisubiri ahadi. Biblia inasema wote hao hawakuiona, wakafa bila kuiona, bila kuipata. Lakini mtu mmoja, listen, ukiwa umekaa hapo hapo na wewe ukiwa unanitazama popote mahali uliko, kuna wazee wako, kuna baba zako, kuna wajomba zako waliondoka bila kutimiza ndoto fulani kwenye familia yenu. Sio kwako wewe. Kwa kuwa sihubiri hapa ili urukeruke tu, na kuhubiri uelewe na iwe kweli. Kwa kuwa umekutana ujumbe huu, Bwana anakuonya hutakufa. Hao wazee walikufa, yes. Inawezekana ni baba yako, inawezekana ni babu zako, babu mkubwa wako, inawezekana ni kaka zako, dada zako, anti zako, pasipo kuiona ahadi, pasipo kujenga nyumba, pasipo kuwa na elimu nzuri, ni wao. Wewe kuwa hai na nakuombea kuwa hai, utatimiza hayo maono ya Mungu juu ya maisha yako. Pokea! Hebu waza, shika moyo wako, waza hivi. Kama unaegemea nyuma kidogo hivi, afu macho yako. Hebu waza ndugu zako wengi walivyokufa, afu hawajafanya cha maana. Waza ndugu zako walivyokufa na hujafanya cha maana chochote. Nimesema fumba macho yako, chukua mkono wako kushoto weka kwenye moyo, sio mkono wa kulia. Mkono wa kushoto ndo unaendaga kwenye moyo hivi. Imagine baba yako, wengine umepoteza mama ambaye alikuwa ni nguzo lakini hakufanya kitu. Wengine wamepoteza kaka mkubwa, wengine wamepoteza rafiki, wengine bosi, mwingine business partner, mwingine mtu ambaye alikuwa ana sponsor maisha yako. Alikufa kabla hamjafikia ahadi. Alikufa kabla hajakabidhi ahadi. Alikufa kabla ya ahadi haijatokea. Ilikuwa hivyo kwa wazee, nao walikufa kabla ile ahadi haijatimia. Lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa Simeoni. Naomba huyo mtu awe wewe leo. Naomba huyo mtu awe wewe leo. Naomba huyo mtu awe wewe leo. Weka azimio, nuia, kataa hizo roho zinazokushawishi kufa. Unakufa ukiwa umeweka legacy gani? Ni kitu gani umeacha kwa watoto? Utakumbuka kwa lipi? Umeacha alama gani? Umeacha historia gani? Hizo ni roho zinakudanganya. Roho Mtakatifu anakuonya. Biblia inasema Simeoni alionywa. Kwa nini Biblia inatumia neno kuonywa? Jamaa alikuwa anataka kufa. Alikuwa tayari kuondoka. Roho Mtakatifu akamuonya, hautakufa mpaka uone Masihi. Ilichukua Mungu kumlazimisha. Asubuhi ya leo Mungu analazimisha. Tuna viongozi wa nchi hapa lakini wanatamani kufa. Tuna wengine ni watu wakubwa sana kwenye tasnia mbalimbali, wanatamani kufa wakati wao Mungu amekusudia jambo. Na Mungu ameniambia leo, yoyote atakayesikia ujumbe wako, aidha yuko hapa ama ataupata kwa njia ya mtandao au kwa njia ya TV, Yote atakayesikia ujumbe wako huu, nimemkusudia asife kabla ya mambo makubwa. Masakatarabrados. Jimplaka satarabadiados. Shenketerebramakatos. Ukiwa umejishika moyo wako, pray, pray, jombe, jombe, kataa mauti hapo. Pray, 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 pray. Jombe kibinafsi. Nimesema jombe wewe, usitaje mtu mwingine, wewe mwenyewe. Likata ya bahasato. Libo satalabadia. Kata, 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 kata. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekubali maonyo yako. Huku kata tamaa na kutaka kunywa sumu. Kuna watu mko ndani. Kuna mmoja hasa yule wa upper room. Roho inanishuhudia ume attempt mara 4 kujiua. Masatarabakata. You have been tempting to commit suicide. You have a suicidal spirit within you. I pray that that spirit will depart from you today. In the mighty name of Jesus. This is the warning from the Holy Spirit. Don't think about death. You will not die before God's purpose be fulfilled in your life. You must see the promise of God. You must embrace it. Not only sing it, you must embrace it. Masalakata. Sheleketele bakata. Marusata yabahata dabaus. Shaikataraba inadatus. Uzima unaingia. Uzima unaingia. Uzima unaingia. Yale mawazo ya mauti, mpaka unawaza kujiua. Yale mawazo ya mauti, mpaka unaota majeneza. Yale mawazo ya mauti, mpaka unaona bora nife leo. Mpaka unajaribu kuchukua sumu, unachukua machupa, unachukua kamba ili ujitundike. Unatamani kujirusha kwenye gari linalotembea barabarani ili ufe. Haya basakata parakutaka. Niko kinyume na ionya hiyo roho, na ionya hiyo roho ya mauti ikuache, ikuache we dada, ikuache we baba, ikuache we kaka, ikuache we mama, ikuache we kaka, ikuache we baba. Hiyo roho ikuachie, ikuachie mtoto, ikuachie, ikuachie, ikuachie. Hiyo roho ya mauti ikuachie, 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 hiyo roho ya mauti ikuachie. Keep praying, pray, pray, pray. Hata kujamaa, hata kujamaa. Jiombe, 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 jiombe. Yes. Makakakakakatarabados. Yeikapakapapapapados. I command you out. Your spirit of death. Out of that lady. Out of that young man. I command you out. Masakatarabadia. Kila saa mlioandaa mbele yake ya kumuua, haitafanikiwa. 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 Masatarababa. Every negative thoughts come out of that human in the name of Jesus. Mawazo ya kinyume, negative thoughts, come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Out.
I pray that we be filled with positive mind.
Out.
I pray that we be filled with positive mind in the name of Jesus. Masuko prakataya. Sheketerebeketedos. Yes, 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 yes. Ningekuwa wewe ningeomba zaidi, maana Mungu anapoleta neno, hujui ni nani amelengwa na mauti, hujui ni nani amelengwa na mauti. Simama, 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 changamka, changamka, simama, changamka. Mungu anapoleta neno, hujui nani amelengwa, hujui mauti imetumwa kwa nani. Kataa kwa jina la Yesu. Chachamaa, kataa. Wewe uliyeko hapa, wewe unatazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, chachamaa kwa jina la Yesu. Chachamaa, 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 chachamaa kwa jina la Yesu Kristo. Chachamaa kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Roho ya mauti kwa njia ya ajali, kwa njia ya magonjwa.
Sio hivyo, changamka, sio hivyo, changamka, tembea, tembea, kataa, kataa, piga kushoto, piga kulia, fukuza mauti, ondoa, kataa, kataa. Yes.
Mauti ninakukataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Napoweka mikono yangu pamoja nikiomba, kila roho za mauti, mauti kwa njia ya ajali, mauti kwa njia ya magonjwa, kaya basa, kataa na kukataa na kukataa na kukataa na kukataa na kukataa na kukataa.
Yes. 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 Yes.
Wewe ajali uliyopanga kuleta mauti kwangu, napoomba mchana leo, na kukataa na kukataa na kukataa na kukataa. Mauti kwa njia ya magonjwa na kukataa. Napopiga makofi yangu mchana Leo masakataya baradia mazoto paradiga baradia peso paradiga manto parazakataya baradia.
Yes. Yes.
Nakataa hiyo mauti, naikataa mauti kwenye maisha yangu, na kukataa mawazo ya mauti, na kukataa na kufukuza.
Yes. Kata, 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 kata. Every suicidal spirit, wherever you're watching from, every spirit that is negative, I command to leave you in the name of Jesus. Any evil spirit against your life, against your life, I command to die. Out in the name of Jesus.
Out, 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 out.
Out! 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 Every suicide spirit, I command it out. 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 Out! Lakasakata, pray, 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 pray. Pakatarabadi. Masatatatata. Shekekekeketere. Lesutakata. Masoteketeke. Raishoteketea. Parosekete. Masotikata. Jeila katarabadis. Rekukapakata. Masokoto. Masekete. Masokotoro. Lekataka pra. Masekete. Jacob prakata. Papa, we pepo wa mauti. We pepo wa mauti. We pepo wa mauti. We pepo wa mauti. Na kuamuru tangu kichwani mpaka miguuni. Haya, nenda! Yes! The name of Jesus. Kila pepo wa mauti, changamka, changamka, changamka. Kila pepo wa mauti anayekuja, unajiona mara kwa mara kama unafariki. Paya basanta rabadias. Sheke peketa. In the name of Jesus. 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 Kila roho ya mauti akuachie. Every suicide spirit. Kaya basaka. Masatata. Maruko sakata. Shaipakata. Rito sikata. Shaitatata. Pako utaiona familia yako. Masatata. Barakata. Ile roho inasema utafika wakati huo. Naikataa. Isakata rabadiados. Shaikekekekete. Ruprokosataya. Mandekese. Mandorokotis. Shaikatakatos. Rito sikata. Pararosata. Perekete. In Jesus' mighty name. Thank you. Keti. Endelea kuwahudumia watu kwa nyuma huko. Yes. Bwana Roho Mtakatifu amekuonya. Usiwazewaze kufa tena. Si kwamba umechoka sana kuliko wengine, ni kwamba simply nimekuambia kuna kitu shetani anakuandaa ukikose mbele. Naweza kumaliza sehemu ya mwisho? Am I allowed to continue? Namba 2. Hebu tuangalie. Tumeangalia mauti inavyo affect unabii, ndoto na ahadi zako. Kuna kitu kingine kinacho affect kinaitwa kuchelewa, speed of delay. Unabii unatimiaje? Unatokana na how to handle this speed of delay, roho ya kuchelewesha au kucheleweshwa. Msiungane na watu ambao wanaongea sana huko mtaani. Sio issue yako tu, hata Musa hajatimia. Wewe sio kwanza kutokutimiza unabii. Kama Musa aliingiliwa wakati, wewe nani? So utabaki kulaumu, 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 lakini haya ndio yanaleta ukweli. So roho ya kuchelewesha au kucheleweshwa. Kuchelewesha kwa nini? Kwa ahadi, unabii, maono, ndoto zako na mafunuo. Sasa kuna roho ya kuchelewesha. Sasa hii roho inafanya kazi na ile ya mauti. Hii roho inafanya kazi na ile ya mauti. Ikishafanikiwa kuchelewesha, then inakuataki, unakufa. Okay, nitakupa a simple example. Nimekuambia magomvi ni mojawapo ya mauti. Ndio maana Musa alipogombana na Wayahudi tu akafa. Magomvi simply ni kukata nini? Connection. Mnapogombana na mtu manake connection imekufa, so ni mauti. Sasa mfano rahisi nitakwambia. Tafuta wanandoa ambao wanatafuta mtoto kwa miaka 10. Achana na hii miaka yenu miwili mitatu mnalialia, achana na hii miaka. Naongelea miaka 10, 15, 17. Tafuta wanandoa ambao wamekaa miaka hiyo, wanagombana. Ugomvi umeletwa na nini? Kucheleweshwa. So speed of delay na kukata connection na mauti vinafuatana. Kitu gani kimefanya sasa hivi hawako sawa? Connection baina yao imekufa. Ule upendo baina yao umekufa. Matumaini baina yao yamekufa. Ni nini? Delay.
So hii roho nitakayokufundisha ya pili inafanya kazi na ile ya kwanza. Actually hii ndio inaanza afu inakuja ya pili. I mean ile ya kwanza. Inaweka delay, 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 delay. Mtu anakuahidi anakuambia kesho, kesho kutwa, mwakani, tayari unaanza kumchukia. Ukishamchukia connection inakufa. Sasa andiko nitakayotumia leo ni gumu na ndilo andiko halisi zaidi. Habakuki sura ya pili. Tutasoma mstari wa 3 afu tutarudi nyuma. Hii Habakuki bwana ni ngumu sana. Inahitaji roho ya ufunuo. Biblia inasema na kitabu kile cha Waefeso na kile kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai. Maandiko yanasema roho, amini, Mungu awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. So kuna mambo ya Mungu unahitaji roho ya hekima na ufunuo. So rahisi kulijua hilo andiko kama una roho ya hekima na ufunuo. What I'm about to tell you is the revelation about that scripture. So maono au mafunuo hayapokelewi kama ulivyo hivyo. Be in the spirit unielewe. Are you ready? Hebu tusome taratibu. Maana njozi hii, yani a dream. Maana njozi hii inaweza kuwa dream or vision, yote sawa. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Hii ndoto ni bado kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Na kalili, hii ndoto inatakiwa itimie kwa wakati. Kuna key points pale. Hii ndoto, hii njozi, huu nabii unapaswa kutimia kwa wakati. Na tunaona unatimiaje kwa wakati. Biblia inasema inafanya haraka kufikia nini? Mwisho. Wala haitasema uongo. Ijapokawia, ingoje. Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. You are confusing us now. Na haya ndo maandiko ukiyasoma unafikiri mwandishi alikosea, lakini hajakosea. Biblia imejaa mafumbo matupu. Na ndio maana hata mkihudhuria kanisani miaka bilioni hamtaielewa yote. Sasa hii andiko inatuchanganya bwana. Ile andiko kwanza inatuambia hii ndoto kuna wakati imeamriwa ije. Lakini ambapo imeamriwa ije, Biblia inasema inafanya haraka kuendea ule wakati. Inafanya haraka kufikia mwisho wake. Neno mwisho maana yake ule wakati. Yaani inafika mwishoni taa inatua. Wala haitasema uongo. Ijapokuwa inakawia. Kwamba inakuja haraka lakini inaweza kukawia. Ingoje kwa kuwa haina budi kuja, lazima itafanyaje? Sasa mwishoni anasema haitakawia. Pale juu anasema ijapokawia. Sasa which is which? Mama kaya hii. Baba Ndegule. Nitakachokuambia leo ndio ufunuo hilo andiko. Hili andiko inachanganya sana. Kitu kimoja ambacho tunaweza kukubaliana wote ni kwamba hii ndoto lazima itimie. Ndio Biblia inavyosema pale. Lakini vinavyochanganya Biblia inasema itakawia, afu baadaye inasema haitakawia. Weka ni hivi. Labda Waswahili walikosea. For the revelation, hapa ametumia neno revelation baada ya dream, baada ya vision, vyote sawa. For the revelation awaits an appointed time. Kwamba njozi hii ni ya wakati ulioamriwa au wakati maalum. It speaks of the end and will not prove false. Inafanya haraka kufikia mwisho wake na haitasema uongo. Though it may linger, yani to linger ni au to tarry ni kitu kimoja, kuchelewa. Wait for it. Hata kama itachelewa, wait for it. It will certainly come and will not delay. Hapa amesema though it may linger, oh, though it may delay. Mwisho anatuambia and will not delay. Weka New King James Version. Tuangalie labda na huyo naye alikosea. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak and it will not lie. Though it tarries, japo inachelewa. Though it tarries, wait for it because it will surely come. It will not tarry. Mama kaya hii. Baba Ndegule. Unawezaje kusemaje kwenye sentence moja it will tarry? At the same time it will not tarry. How? Now, andiko halijakosewa. Nikufumbulie fumbo. Nipe mji. Goshen. Naenda. Listen to me. Hapa ndo panapohitaji hekima. Listen, anachokizungumza hapa anazungumza maisha ya watu wawili. Ndani ya sentence moja anazungumza maisha ya watu wangapi? Wawili. Mmoja itadepend utakavyoishi, ndoto yako itachelewa. Mwingine itadepend utakavyoishi, haitachelewa. Ay, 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 ay. Ndio maana ndoto hiyo anaiona inachelewa, ndoto hiyo haichelewi. Sasa kivipi? Ni watu wawili, kwamba itategemea utabehave vipi. Wengine ndoto zenu kuchelewa, ndoa zenu kuchelewa ni the way you behave au the way you respond to the word or to the prophecy. So mtu muhanga mkubwa anabaki kuwa wewe, wala sio aliyekupa unabii. Wewe ndio unabaki kuwa mwana madhara. Na apostle anataka kusemaje? No problem. Twende mstari wa kwanza na wa pili uone.
Mimi nitasimama katika zamu yangu na nijiweke katika mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. What is happening kwa huyu jamaa? Kinachotokea, huyu jamaa amesimama imara kwenye zamu yake. But problem yake kubwa nini? Kulalamika. Huyu jamaa amekaa kwenye zamu yake. Zamu yake maana yake amekaa kwenye watch. Biblia ya Kiingereza inasema amekaa kwenye wakati wake. Zamu inayozungumzwa hapa ni maana yake watch time. Yuko kwa wakati, anawahi kanisani, yuko punctual, kila kitu, lakini analalamika. Maisha yenu yanafia hapa. Oh, unabii wangu. Hey, mdomo wako unaongea nini? Ahadi yangu unaongeaje juu ya Bwana? Ndio maana Mungu akawauliza na watu wa Nahumu, unawaza nini juu ya Bwana? Sasa Mungu anadili sana na unawaza nini? Huwezi kuwaza negative, Mungu akupa vitu positive. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sasa jamaa anaenda kwenye zamu yake. Maana yake kwenye wakati yuko on time, punctual, amejifix vizuri. But mdomo sasa. Angalia, mimi nitasimama katika zamu yangu, najiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaoniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Version nyingine zinasema katika habari ya kulia kwangu. Linalia tu. Bwana akanijibu. Akasema iandike njozi ukaifanye iwe wazi, kwamba sio kwamba ndalimpa njozi, akumpa ilikuwepo, sasa inatakiwa iandike. Mungu, maana yake Mungu anakuambia umesahau. Wewe unalaumu umesahau nilichokuambia. Sasa ile njozi ndiyo kupa iandike. Tena sio kuiandika tu, angalia. Bwana akaniambia akasema, baada ya kumkuta analia, na Mungu anavyokuta unalia leo, na yeye amekuja kukuambia hivi hivi. Aya. Unalalamika. Bwana akasema, akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Hey, kuna kitu nitawaambia hapa kingine kimejificha. Mungu anamwambia Habakuki, acha kunilalamikia mimi hapa. Acha kulia mambo yatimii. Mambo yatimii. Ukienda nyuma utamkuta Habakuki analalamika, anasema yale matendo makubwa ya zamani hatuyaoni. Katika nabii anaongoza kulalamika ni Habakuki. Na ukienda huko nyuma anasema hatuyaoni yale matendo makuu ya Mungu, hatuyaoni. Hatuyaoni. Yako wapi yale matendo makuu uliyosema? Yako wapi yale maono uliyotuambia? Yako wapi yale mafunuo? Mungu akamwambia no, kwanza wewe hujaiandika. That's why every time when I prophesy, I say write it down. Wengine anawaambia kabisa laminate. Wengine hamna. Nataka itimie, kanisa baya. Wewe sio kwanza kulalamika. Habakuki alilalamika na nabii. Mungu akamwambia, Habakuki, acha kulaumu. Kwanza iandike ile njozi. Na sio kuiandika tu, iweke kwenye vibao wazi. Ili weje. Ona. Bwana akaniambia akasema iandike njozi ikaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye, maana kuna mwingine. Ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maji hapo najua kinachowachanganya. Neno maji haya ni mfano, ni lugha ya picha ya maji yanayotiririka kwa kasi. Lakini tafsiri nyingine ya maji maana yake iwe wazi. Ndio maana ukiweka maji kwenye glass unaona kila kitu kilicho ndani. So maji hapa inawakilisha mtiririko, lakini maji inawakilisha iwe wazi. Biblia inasema hiyo ndoto yako ikiwa wazi, kuna mtu ataisoma. Why unabii wako utimii, unauficha? Na ndio maana Mungu amempa option. Inawezekana ikachelewa au isichelewe. It depends ni nani atakaye ondoka na maji hayo. Kuondoka na maji maana yake to run with the vision. Kaya baya. Am I teaching or preaching? Am I teaching or preaching? I think I'm teaching now. So unaweza kuona matatizo lukuki pale kwa Habakuki ambaye inafanana na ya kwako. Na urudisha andiko letu. Bwana akaniambia akasema iandike njozi. Problem yako tangu nimekutabiria, tangu umejua matendo makuu ya Mungu, you don't write. Kuna watu humu kanisani hawaandiki kabisa. Mwingine atudanganya andika kwenye simu baadaye anafuta. Andika, na akamwambia hey, Habakuki. Sio kwamba unaiandika, iweke wazi. Isomeke kama maji. Meaning ukiweka maji kwenye glass unaona kilichoko ndani. Maana yake kuna mtu anapita pale. Ile njozi kuna sponsor anapita pale. You need somebody. Let me repeat. You need somebody to fulfill your dream. Problem, hamweki vitu vyenu wazi. Hamzungumzi mambo mnayotaka. Hamsemi, mnaficha. Nasubiri ndoto itimie, nasubiri ndoto itimie. Umetabiriwa kuhusu madini, weka wazi kwa watu wa madini. Katikati yao kuna mmoja Jehova atamtumia kutimiza unabii wako. Mtu ametabiriwa anaolewa, hafu haweki ndoto wazi. Unajua maana kuweka wazi?
Tembea kama bibi kizee. Weka njozi wazi. Acha vijana waone Bwana alivyokupendelea. Vigelegele wapi wa dada? Hebu wadada piga piga vidole vyenu hivi vilainike afu sema oh yeah. Sijaona oh yeah. Sawa sawa. Wengine vinahitaji nyundo. Weka wazi njozi yako. The way unaongea, the way unavyosmile, unaweka wazi njozi yako. Sasa mtu anapotembea anaficha ndoto yake. Yaani kule nyumbani wanasema na ashoba, na agiraki. Na ashoba. Anataka ndoto itimie. I'm see international marriage hivi. Hivi. International marriage. Weka njozi wazi. Namsaidia mtu hapo. Biblia inasema ili apitaye, aya aya aya. Aseme binti wa nani huyu? Aya aya aya. Jesus. Jesus. Mungu amekutabiria kuwa mfanya biashara mkubwa. Unaweka kibanda vichochoroni. Leo nawapa mambo ambayo mkutarajia. Mungu amekupa ndoto. Wewe ni mfanya biashara mkubwa, unaficha kibanda, weka wazi. That's why sisi tunaamini juu hata kutumia mitandao ya jamii. Mtu akituuliza mbona mnaanika sana huduma yenu, tunaweka wazi. Ili apitae, ili anayepita, anayeperuzi mtandao. Na ndio maana wengi hapa mmeletwa na mtandao. Wengi mliona YouTube. Kwa nini naweka YouTube? Naweka wazi ili apitae. So hapa akasema, kumbe. Akasema problem yako hauweki nini? Tena jua vibao ili kuna mtu mwingine anasoma. Listen, mtu anayetakiwa kusoma unabii wako na kutimiza sio wewe. Naongea na watu ambao waelewe haraka hapa. Anayetakiwa kusoma unabii wako na kutimiza sio wewe. Ni mwingine. Kusoma sio wewe kwenda kumpa hivi. Ni kutengeneza mazingira ambayo mtu anagundua you need something. Rudisha, rudisha, rudisha andiko tamu hilo. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye, ili ni mwingine huyu, sio wewe, ili asomaye apate kuisoma kama nini? Maji. Iwe wazi. Mai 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 mai. Paso prokotala diados. Nitafutie version nyingine ya Kiingereza NIV. Then the Lord replied, write down what? The revelation. And make it plain, was plain on the tables, so that a herald may run with it. How do you read that? Herod or Herod? Herod. Tafsiri yake manake yule aisomaye apate kukimbia nayo. Neno to run with the vision maana yake kwenda nayo sambamba. Ni nani huyo mwingine? Oh, mimi nataka kuolewa, utajioa. Kuna mwingine anatakiwa run with you. Utaweka wazi nini? Uwe makini hapo pia. Maana imezoea kuweka wazi, hii ni hatari. Kuna wengine wanataka kuweka wazi kweli. Unashangaa mtu anainda huyo, wewe vipi? Naweka wazi. Tukuone sasa, tuna andiko la kukugeuka. Kuweka wazi maana yake be available. Unaulizwa dada, habari zako? Habari za muuliza Yesu. Yesu. Dada mambo kwa Yesu. Yesu haya, Yesu achumbii, acha ujinga. Ndio maana muolewi, mnajifahamu kwa kiroho kuliko hata Yesu mwenyewe. Dada, tunaweza kuongea. Tutaanzia Mathayo au Ufunuo.
Dada, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nipate muda na wewe. Umesoma stewardship. Nipe version nyingine. Maandiko yanasema aisomaye au anayeinyakua. Kusoma ni kuifanyia kazi. The Lord answered me and said, write the vision. Hapa ametumia vision, and make it plain on the tables that he may run who reads it. Akisoma anafanyaje? Anaiweka katika mchakato, anairun. Tukisema run a business manake chakatisha. So kuna mtu anatakiwa achakate unabii wako, sio wewe. Nani ameelewa hicho kitu? Sasa mnatabiriwa unaficha. Leo ulitabiriwa nini? Siri yangu. Siri ya moyo wangu. Wewe ukuja ibada bwana. Tell your neighbor there is someone somewhere who is waiting to run your vision. Mwambie mwingine, hey, there is someone somewhere who is eagerly waiting to run with your vision. Imagine mtu mmoja yuko Ulaya anasubiri achakate. To run with ni kuchakata. So leo mmeona vitu vipi? Ndoto haitimizwi na wewe. Wewe umeletewa tu. Kuna mtu mahali na ninamwalika leo akutafute kwa jina la Yesu. That's why nawapenda watu ambao at least wajasiriamali wanaanika biashara zao mtandaoni. Wanajieleza hata kama ni mbaya. Usije ukarogwa kukutana na mtu anauza mtandaoni. Wanavyosifia. Waongo wanatengeneza na message za uongo, wanajibishana wao kwa wao. Biashara ilikuja shoga, nilipata, yani ule mzigo, wala zile message nyingi ni wao kwa wao. Anamtafuta rafiki yake hivi ana screenshot. Afu nasikia shoga, ID my ID. Shoga nimefurahi sana, kile kipodozi, yani ngozi yangu laini, sitaongelea sehemu zingine. Ngozi yangu laini alipokuja mwa. Watu wanakimbia wananunua, wananunua. Uongo. Unashangaa ukikipaka upere. Watu wa mitandao wanajua kuweka njozi wazi. Hawafichi. Ila waokole sasa vitu vyao. Mtu ana upako, mtu ana nini? Naonaga waimbaji hapa. Inakugharimu shilingi ngapi kuchukua sim smartphone na kurekodi wimbo wako kidogo intro na kupost na kusema karibuni nitatoa album. Uone watu wanavyoanza kufollow. Unaimba with a beautiful voice kwa smartphone. Watu wanasubiri mabilioni wapate kurekodi. My dear, sio hivyo. Weka njozi wazi. Kuna mtu anaweza kukusikiliza with your beautiful voice au kinanda kinavyopigwa akakutafuta. Hallelujah. Okay. I'm see you going to visit about 20 countries. I receive passport sasa. Kuweka wazi mojawapo manake ni kuweka kitu chochote kinachokusaidia atakayekiona. Mtu anakuita anataka uje, umwambie yeah, that's my passport. Unasikia subiri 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 naifuatilia, ndio naanza kusumbua watu. Ni azime 150,000 wewe. Nataka passport ya faster. Ulikuwaga wapi? Wameniambia faster 400,000. Wewe nitairudisha sababu naenda Jamaica, labda uje na bangi. Watu wa Mungu waseme haleluya. Nani ameelewa hilo andiko? Mimi lakini Mungu akamwambia mstari wa 3, kama utaendelea na maisha yako haya, ndoto itakuja, haitachelewa. Lakini itachelewa. Sasa umepata ufunuo gani? Ndoto gani zinachelewa za watu? Wasioweka. Eti mtu anakuambia yeye ni mtaalamu na ni mshauri wa mambo ya nini? Ya kilimo. Unashindwa nini kurekodi a small video? Tuna problem ya kutoka wazi. Tumeingia makanisani na kudhani kila kitu kitakuja. Biblia inasema weka wazi ila yule aisomaye, kuna anayetakiwa asome. So that you may run with it.
Kuna watu humu wana madigrii matatu humu, lakini amekopa hela ya nauli. Kuna watu wana madoctorate humu ndani humu, anakaa kwa baba na mama. Elimu ya nini hiyo sasa? Weka wazi. Mimi na imani mpaka umesoma kama hapo kuna maono Mungu amekupa. Weka wazi. Tuna 77. Nini? I don't know kama bado natumika kama 77 na nani, sijui. Tuna 77 hapo, unaelewa? Walokole waendi wengi. Wanakuambia ni ya dunia. Pale ndo pa kwenda kuonyesha. Pale ndo pa kutimiza Habakuki. Weka wazi apitae pale 77. Apate kuisoma. Au unasikia, oh, unatengenezaje hizi bangili? Bangili. Unatengeneza tu kibangili, yani Mungu anakupa ujuzi. Na Mungu anawapaga ujuzi mnakalia, na ndio maana Mungu akifika mahali hakupi tena. Tengeneza kibangili afu jiamini. Ingia gharama, chukua kibanda. Kuonyesha kibangili tu. Anapita mzungu, wazungu wanachukua vitu vya ajabu. Mzungu anapendeka vitu unique. Mzungu hapendi kitu ambacho huyu anavaa, huyu anavaa, anataka vitu ambavyo ndio maana ukija huko utaenda kwa Masai, kwa sababu Ulaya hamna mtu anaweza kutengeneza kitu cha Masai. Shida naongea na watu ambao wanapenda kuombewa tu kama kusukwa nywele, hawataki maarifa. Pokea maarifa wewe. Mimi na hakika kuna njozi Mungu amekupa. Ila shida hujafanyaje? Hujaiweka. Muwe kama watu wa Forever Living, wale nawapa saruti. Wanaongea hao. Brandina. Hey. Kiongozi, ukinywa hii utasimama kuhubiri masaa 12. Sema Brandina kweli? Jaribu kiongozi. Sijasema sijasimama au sijaweza, lakini naongea wanavyosemaga wao. Wanaongea forever. Na najua. Kulikuwa na wale wengine wa G, wanaitwa G nini? General D. Uliokutana nao? Utanunua tu. They know how to talk. Hey. Hao ndo wanajua kuweka njozi wazi. Alafu kuna mwingine yuko wakati wa Bwana hujafika. Unajua wakati wa Bwana ukifika vitadhihirika vyenyewe. Na nimepata elimu leo. Na nimebarikiwa leo. Vigeregere vitoshi, vigeregere vitoshi.